Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu Janja, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili mimi na wewe tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya, tunahitaji dua, tunahitaji uzima. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia afya njema na hatimaye unaweza kuendelea na harakati zako za kutafuta riziki ama mkate. Moja kwa moja nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town. Basi unahakikisha wewe hapo unakuwa wa kwanza, wa pili na watatu anakuwa ni mtu mwingine. Tukutane katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii, meza ambayo huwa inatukutanisha hapa kwa ajili ya kujadili maswali mbalimbali ambayo yanapatikana kupitia entertainment ama yanapatikana kupitia kiwanda cha burudani kwa ujumla, macelebrity na wanamuziki mbalimbali, mastaa mbalimbali kwa sekta na viwanda mbalimbali. Moja kwa moja leo tuko na mwanamuziki Harmonize. Siku ya jana mara baada ya kuchoma ua ambalo ua hilo lilikuwa limeandikwa Kajala, hatimaye rasmi mwanamuziki Harmonize leo ameweza kuachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao anaonekana kaumizwa. Guess what? Huwa nikiongea Mr. Pimbi, mara nyingi nikizungumza watu huwa hawaamini kile ninachokizungumza, na yule ambaye asiamini kile ninachokizungumza huwa namuacha, kwa sababu mimi nina sources za ndani, mimi nina habari za ndani ambazo huenda kwa mtu mwingine huwezi kuzipata, lakini kwa sababu mtu anabisha kwa ubishi wake, basi unamwacha. Jana nilikuja nikazungumza hapa kwamba kuna mahusiano baina ya Harmonize na Kajala, na mahusiano hayo yamevunjika. Yani yamevunjika kwa maana kwamba kila mtu anafanya mambo yake, kila mtu saizi anafanya shughuli zake. Nilivyozungumza hivyo, kuna watu walikuja kwenye comment, kila mtu akaweza kuzungumza vile ambavyo anaweza kuzungumza. Lakini moja ya vitu ambavyo Harmonize amebarikiwa, hapa lazima tuzungumze kwenye ubora wake. Moja ya vitu ambavyo Harmonize amebarikiwa, to be honest, ni pamoja pale anapoachwa kuachia ngoma kali. Ukisikiliza kionjo cha wimbo huo, mimi ni kitu ambacho siwezi kusikilizisha kwa sababu ya copyright, lakini ukipata nafasi naenda kwenye account ya Instagram ya Harmonize au peji mbalimbali za udaku, utakuta wimbo huo kipande hicho kimewekwa, Harmonize akiwa ameweka baadhi ya mistari michache. Unaonekana ni moja ya wimbo mkali na mkubwa sana, na sijui kuna siri gani, and I think that's why Harmonize ameamua maisha yake ya muziki kuyaweka katika mahusiano, kwa sababu kwa kumbukumbu zangu nakumbuka Harmonize mara nyingi ameandika nyimbo kali pindi pale anapokuwa ameachwa, nitaubeba. Yani masekeseke ya mapenzi ni vitu ambavyo huwa vinampa nguvu Harmonize ya kuandika nyimbo kali ama kuandika ngoma kali. Hivyo ni vitu ambavyo binafsi Mr. Pimbi nimevifanyia research. Ukiangalia Single Again, Utaubeba, Mtaje na nini, ngoma kibao, I think wewe unaweza ukaziorodhesha na ukazifahamu. Uimara wa Harmonize, unajua kila mtu hata kama ana madhaifu yake, lakini lazima atakuwa na ubora wake. Uimara wa Harmonize ni pale ambapo anakuwa na masekeseke ya mahusiano ama nikisema masekeseke maana yake changamoto za kimahusiano ama vurugu katika mahusiano yake. Huo ni uimara wa Harmonize. Mara nyingi huwa akitoa ngoma inakuwa ni ngoma ambayo inashika hisia, na Harmonize mara nyingi akiimba nyimbo za mahusiano huwa zinashika hisia na huwa zinakuwa ni kali kweli kweli. Ukitazama hapo pembeni nimekuwekea kivideo tu, kipande cha video kidogo ili uweze kuona kile ambacho at least amekifanya Harmonize. Amechoma ua, amelishika ua likiwa linaungua, amelidondosha na akaanza kuimba. Huo ni wimbo wake mpya wa Harmonize. So mimi binafsi nimeona ni kawaida yangu kuhakikisha pindi inapokuwa inatokea jambo lolote, basi mimi nikuletee mezani. Unadhani ama unahisi ni kwa nini Harmonize anapokuwa anatendwa kimahusiano ama anapokuwa na migogoro katika mahusiano yake, katika mapenzi yake na watu wake, anaandika ngoma kali? Wakati anaachana na Posh Queen aliandika ngoma kali, wakati anaachana na Wolper aliandika ngoma kali, wakati anaachana na Brianna aliandika ngoma kali, wakati anaachana na Sara Ambaye alikuwa mke wake, walifunga ndoa. Harmonize aliandika ngoma kali. Wakati Harmonize anaachana na Kajala kwa mara ya kwanza aliandika ngoma kali, na alivyoachana na Kajala kwa mara ya pili aliandika ngoma kali. Alivyorudiana na Kajala kwa mara ya pili aliandika ngoma kali. Yaani mara nyingi Harmonize anapokuwa na sekeseke katika mahusiano yake ama vurugu, anakuwa anaandika nyimbo kali. Unadhani ni kwa nini? Je, Harmonize tumpe cheo cha Mr. Lavidavi? Maana ukimwangalia ni mtu ambaye ngoma zake nyingi zinabezi katika mahusiano ya kimapenzi, na once nikisema ngoma zake nyingi watu wasinielewe tofauti. Sio kwamba Harmonize hawezi kuimba tofauti na mahusiano yake au hawezi kuimba tofauti na mapenzi. One of the best artists tuko naye nchini pamoja na Harmonize, lakini to be honest, Harmonize ameandika ngoma kali zinazohusu mahusiano yake kuliko vitu vingine vyote, na ngoma ambazo ameziandika ni kali. Kwa mfano mimi nikikwambia nitajie ngoma kali ya Harmonize ambayo ni ngoma kali kuliko ngoma zote tangu umezaliwa wewe, sidhani katika top 3 utaacha kunitajia ngoma kama Single Again. Kwangu mimi Single Again is number one song kwa nyimbo zote ambazo Harmonize ameziandika. I respect Utarudi, I respect Never Give Up, I respect ngoma zingine kwa Ngwaru na nini, lakini Single Again ni ngoma ambayo ni kubwa. Kwanza ni ngoma ambayo imeenda viral yenyewe bila hata kuweka fedha. Ni nyimbo ambayo imeenda worldwide. Ni nyimbo ambayo imemtambulisha Harmonize maeneo ambayo alikuwa hatambuliki, nchi ambazo zilikuwa hazimtambui zimeweza kumtambua mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo Single Again kwangu mimi na irate kwamba ni moja ya ngoma kali sana. Wewe nitajie binafsi yako tangu unaanza kumfahamu Harmonize, kuna Single Again, kuna Kwangwaru, kuna Atarudi, Never Give Up, Mtaje na nini, ngoma kibao, My Bedroom na nini, ngoma ziko nyingi, Uno. Nitajie ngoma yako ambayo ni kali kuliko ngoma zote kwako wewe kulingana na sikio lako. Sasa na hapa mimi nitasubiria comment za kwenu nyinyi wadau. Nyinyi binafsi mnaona ngoma kali kwa Harmonize ni ngoma gani kati ya ngoma zote ambazo ameweza kuzitoa? Ukicomment utakuwa umetisha, kwa sababu tutaangalia kwenye upande wa kura za comment ni ngoma gani ambayo inapendwa kutoka kwa Harmonize kwa mashabiki zake. Kwa hiyo jambo la msingi, make sure wewe hapo chini una comment kwamba bana, mimi naona ngoma hii ni kali kwa sababu ya aina hii na hii. Unaitolea maelezo na mwingine atoe, mimi nahisi ngoma hii ni kali, au kama unakubaliana na mimi, let's say Single Again one of the best song, basi unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukasema bana, mimi nakubaliana na mzee wa fakti na mzee wa busara Mr. Pimbi kwamba ngoma ya Single Again ni ngoma kali sana. Basi mimi nikuache, sina mambo mengi sana ya kuzungumza, nikutakie siku njema. See you next time. This is Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Until next time. Ciao.